Jambo na karibu. Habari za hivi punde za kuaminika ni kuwa maafisa ambao wanamchunga aliyekuwa rais wa awamu ya nne, Rais mstaafu Uhuru KENYATTA, wameweza kuondolewa. Kuongezea na hayo, maafisa wengine ambao wamekuwa wakichunga mali ya familia ya KENYATTA inasemekana nao pia wameweza kupunguzwa kote nchini. Hatua ya maafisa hao kuondolewa inakuja baada ya seneta wa Nyandarua kuleta hoja kushinikiza tume ya ukusanyaji riba hapa nchini, ama ukipenda ushuru, kuvamia mali ya familia ya KENYATTA kwa sababu wamekuwa wakikwepa kulipa ushuru. Kupitia kwa barua kwa niaba ya makaunti ya Mlima Kenya, Bwana Methu alihoji kuwa familia ya Bwana KENYATTA wamekuwa wakikwepa kulipa ushuru hapa nchini kwa zaidi ya miaka 10. Katika orodha ya makampuni kama vile CBA Bank, NIC Group, Brookside Dairy Limited yanayokisiwa kumilikiwa na KENYATTA, inasemekana hawajawahi toa ushuru kwa zaidi ya miaka 10. Mjadala wa familia ya KENYATTA pamoja na familia ya Moi kutolipa ushuru hapa nchini umeshika moto toka hivi karibuni baada ya kushuhudiwa kwa kurushiana kwa makombora ya cheche za maneno kati ya Uhuru KENYATTA na utawala wa Bwana Ruto. Kupitia kwa barua iliyoweza kuwasilishwa kwenye bunge la Seneti, naye Seneta Samson Cherargei wa Nandi County anazitaka familia ya KENYATTA pamoja na ile familia ya Moi kulipa ushuru hapa nchini kama Mkenya yeyote, licha ya wao kuwa viongozi wakuu hapa nchini. Je, mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Sam TV, wazo lako ni lipi kuhusiana na hatua hii ya serikali ya Rais William Samoei Ruto kushinikiza waliokuwa viongozi wakuu hapa nchini kulipa ushuru na kuondolewa kwa maafisa ambao wanamchunga Uhuru KENYATTA? Sema nasi na rejea ni mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Ezra Osiemo, Sauti ya Taifa.